Bwana, nakutafuta tafuta sikuoni
Sawa, unanitafuta wapi mimi?
humu kwenye tumaini letu bwana.
Kwa hiyo unanitafuta kwa Tumaini Letu kwenye gazeti, mimi nafuata nini ndugu yangu?
Unajua bwana, juzi nilikuwa napita pita kwenye channel yetu ya Jugo Media, nikabahatika kukuona hivi upo na manguluwe nguluwe hivi, sijaelewa ndugu yangu.
Eh, kipindi hichi tunamrudia baba. Tunarudi kwa baba bwana tu.
Nimemuona bwana mwanampotevu, nikasema bwana nini bwana, mbona tuambizani bwana? Sasa nikawa natizama tizama, huenda nikakuona humu.
Tupo bwana, tunamrudia Mungu bwana. Sasa nimerudi bwana, mwana mpotevu.
Naam, mambo mazuri bwana ya kijana mwenzetu Daniel L. Lingwentu ameachia video yake ya mwana mpotevu. Ukipita pita kwenye channel yake ya YouTube pale kwa jina la Daniel Lingwentu utaweza kuiona vizuri. Hemu nigusishe gusishe bwana, ni wewe ama
Uamini sauti yangu. Ngoja basi kama jianza kipindi leo.
nipe.
Nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe na chakula kisichofaa, yanipasa kurudi. Nitarudi na kusema baba yangu nisamehe, na nimekosa kwake Mungu na mbele yako baba. Tuendelee na kipindi bwana.
Asante ndugu yangu, ningekutunza mimi.
Tuze cha wasiara. Tuendelee na kipindi basi. Katika gazeti la Kiongozi leo, kikweli dunia inasikitika. Na tukiangalia kabisa habari iliyopo mbele kabisa katika gazeti la Kiongozi inatuambia ya kwamba Vatican yaagiza watu wote kuzingatia mapambano dhidi ya corona. Maji ya baraka malangoni mwa kanisa yaondolewa, hakuna kupeana amani kanisani. Habari ukurasa wa pili na wa nne wa gazeti wa Kiongozi unatuambia zaidi, na tukiingia ndani katika ukurasa wa pili wa gazeti la Kiongozi tunajuzwa zaidi na kuambiwa kwamba coronavirus, kanisa kuu na uwanja wa Mtakatifu Petro vimefungwa kule mjini Vatican, kule ile St. Peter's Square wanaita, pale pamefungwa na ofisi zote nyingine zimefungwa. Lakini gazeti la Kiongozi linatujuza zaidi ikituambia kwamba kwa mujibu wa msemaji wa vyombo vya habari Vatican, kanisa kuu la uwanja wa Mtakatifu Petro vimefungwa hadi tarehe 3 Aprili mwaka huu kwa ajili ya kuzuia kuenea kwa coronavirus, na uamuzi huo ni katika kushirikiana na maamuzi ya hivi karibuni yaliyochukuliwa na serikali ya Italy. Zipo alama tahadhari sehemu zinazofikiwa au zilizofungwa kwa ajili ya huduma zingine. Kwa hivyo kama ambavyo umesikia hapa, kikweli nakwambia dunia inasikitika, lakini licha ya dunia kusikitika, Baba Mtakatifu pia hivi punde tu siku chache zilizopita alitoa pia sala kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria kuweza kuiombea dunia na kuombea kuhusiana na ugonjwa huu. Basi mama atupitishe katika ugonjwa huu na atuepushe na ugonjwa huu. Lakini tahadhari nyingi zinazidi kufanyika katika ugonjwa huu, na Kiongozi anatueleza hapo tu kidogo. Ukipata gazeti lako unaweza ukajua zaidi. Lakini kumbuka nilikwambia ni ukurasa wa 4 na wa pili. Tukiingia ukurasa wa 4 wa gazeti la Kiongozi kuhusiana na habari hii ya corona, inatuambia kwamba Vatican yaagiza mapambano dhidi ya corona. Askofu wa jimbo Katoliki Rulenge Ngara Mwasham Severin Niwemugizi ametoa wito wa kusimamisha ishara ya kupeana amani wakati wa maadhimisho ya misa takatifu jimboni humo. Ni kweli hata Jumapili hii wakati nasali, ndugu yangu, kama uliona ule wakati wa kutakiana amani, mimi nilikuwa na usubiri pia nimtakie jirani yangu bwana amani ya Kristo. Nikashangaa pia nimesikia tu padri bwana paroko pale Felix Mkude alikuwa anaongoza ile misa, akasema kwamba tuombee amani na tuombeane.
Amani.
Kwa kumbe utaratibu pia wa kanisa umeweza kuchukuliwa na kubadilishwa dunia nzima. Lakini pia gazeti la Kiongozi linaendelea kutuambia kwamba pia askofu wa jimbo Katoliki la Rulenge Ngara Mwasham Severin Niwemugizi ameagiza maji yote ya baraka, hasa yale yanayowekwa katika milango ya kanisa, ili kujitahadhari na uwezekano wa maambukizi dhidi ya virusi hatari vya korona vinavyosababishwa ugonjwa wa korona yaondolewe. Ametoa agizo hilo Wakati wa adhimisho la ibada ya misa takatifu Jumapili ya pili ya Kwaresma Machi 8, 2020 katika kanisa kuu la jimbo la Mtakatifu Francis wa Asizi Ngara mjini. Kikweli ni habari ambayo inatuhitaji tuingie katika sala zaidi.
Naam, naam. Katika kipindi hiki tupo katika matatizo makubwa sana hapa duniani.
Kabisa.
Sisi kama binadamu inabidi kuombeana kiujumla. Madhara haya bwana, wenzetu tunaona wanakufa, wanapata madhara haya kwa wingi. Wengi wanazidi kupata madhara haya. Inapaswa tuombeane bwana.
Na tuombee pia taifa letu, maana sio kuombeana, tuombeane sisi kwa sisi, na tuliombee pia taifa letu lisiingie katika janga hili, na tuliombee bara letu, na tuiombee dunia nzima.
Naam.
Basi nafikiri huku kwenye gazeti la Kiongozi habari kubwa ya mbele ilikuwa ni hiyo, lakini tukiendelea zaidi katika gazeti la Kiongozi tunayo hapa habari picha ambayo ikionyesha hapo askofu wa jimbo Katoliki la Musoma Mwasha Michael Msoganzila akikata utepe wakati akikabidhi serikali darasa moja lenye thamani ya shilingi milioni 22 lililojengwa na kanisa baada ya kanisa kuchukua eneo la shule ya msingi Buturu iliyopo katika wilaya ya Butiama mkoani Mara, na sasa ni shule ya msingi ya Mwalimu Nyerere inayosimamiwa na masista wa Carmelite. Makabidhiano hayo yamefanyika hivi karibuni katika shule ya msingi Buturu. Hiyo ilikuwa ni kanisa la ikabidhi serikali darasa lenye thamani ya shilingi milioni 22 huko nani Buturu, huko ni huko Buturu basi Musoma huko. Na tunaendelea kabisa katika gazeti la Kiongozi, habari nyingine tunaiona hapa ambayo inajaribu kutuleta karibu kabisa ni kuhusiana na kongamano la Ekaristi Takatifu. Sio kama umesikia sikia hii, kuna kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa ambalo linafanyika Tabora.
Naam. Naam, linafanyika Tabora.
Yes, linafanyika Tabora. Sasa hivi sasa habari nzuri iliyopo ni kwamba vitenge vya Ekaristi Takatifu vinapatikana na vipo vichache sana. Baraza la Maaskofu wametangaza hilo. Basi popote ulipo unaweza ukajipatia kitenge chako kwa ajili ya maandalizi mazuri ya kongamano la Ekaristi Takatifu. Sijui kwako Tumaini Letu una habari gani?
Naam, kwangu katika upande wa Tumaini Letu, habari yangu kubwa kabisa inayonifungulia leo inasema askofu watoa jukumu zito kwa wanawake. Naam, hii ilikuwa ni katika siku ya maadhimisho ya wanawake pale, ni ibada ilifanyika pale Msimbazi Center.
Simbazi Center. Na ilikuwa ni nzuri sababu ulikuwa ni muunganiko wa wanawake wote wa Kristo pale, yani wote tuliungana katika Kristo.
Ulikuwa ni umoja wa makanisa yote.
Niliwaona wakina mama wa WAWATA kutoka Katoliki, nikawaona wa mama wa Baptisti, nikawaona wamama wa KKKT, wamama wa Anglikana, wamama wa yani madhehebu yote sana sana nzuri.
Naam, naam. Ilipendeza kwa kweli. Naam, na katika ukurasa wa 4 hapa inasema kwamba wanawake wametakiwa kuwa wajumbe wazuri wa kujenga muungano katika jamii na kuliombea taifa wakati huu linapoelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu ili kudumisha amani, upendo, umoja na mshikamano. Na pia akisisitiza katika hilo, walisema kwamba askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Yuda Tadeus Ruwaichi alisema kwamba wanawake wana nguvu zaidi katika jamii yoyote, na kutokana na kuwa wao ni waalimu wa kwanza katika familia, wana uwezo mkubwa wa kuliombea taifa kwa kusali katika familia zao na kuombea mchakato mzima wa uchaguzi wa mwaka huu ili uweze kwenda kwa amani na utulivu bila itilafu yoyote, alisema Askofu Mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi pale katika ibada hiyo pale Msimbazi. Naam, naam. Na pia katika ukurasa huu huu kuna habari nyingine inayosema Askofu Nyaisonga ataka waamini kudumisha amani. Habari nayo inatoka katika ukurasa wa 4. Anasema kwamba askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas Nyaisonga amewataka Watanzania kuilinda na kujivunia amani, hasa wanaposifiwa kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani. Aidha, Askofu Nyaisonga amesema kwamba ni faraja kubwa kwa Watanzania wanaposikia viongozi wao wakiwemo hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akikumbukwa na kutajwa kuwa miongoni mwa viongozi maarufu kutokana na karama yake ya uongozi aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sikia mambo haya.
Mazuri sana. Maana tukiwa kisiwa cha amani lazima tudumishe amani.
Naam, na lazima tujivunie kwa kweli na ila tusijae sasa kichwa.
Na amani. Afu tukaleta mtafaruko pia. Maana ukimgema akisifiwa tembo litia maji. Sasa ukiwa umejaa kichwa kidogo unaweza ukajiona wewe ndo mwamba.
Naam. Vizuri. Na katika ukurasa wa 5 hapa kuna habari nyingine inayosema kutoa sadaka ni kumheshimu Mungu. Maneno mazito haya. Haya yanasemwa na mchungaji Sparam Cuthbert wa kanisa la Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam Ukonga. Amewataka waamini wa kanisa hilo kuzingatia na kujua namna ya sadaka, kwani ni kitu pekee kinachoonyesha heshima kwa Mwenyezi Mungu. Na akizungumza na gazeti la Tumaini Letu alisema kwamba sadaka ni sehemu ya ibada na ibada ni sehemu ya kukutana na Mwenyezi Mungu, na kuonyesha heshima kwake, maana yeye ndiye aliyetoa mbegu ya kupanda na mbegu ya kuvuna mwanadamu, alisema mchungaji huyo, Mchungaji Sparam Cuthbert wa kanisa la Kianglikana.
Naam, ni habari nzuri na habari njema kabisa hiyo.
Habari nzuri. Na pia kuna habari nyingine ukurasa huu huu wa 5 inayosema padri waasa waamini kuitikia wito wa Mungu.
Mambo ya wito hayo.
Tatizo hili bwana siku hizi watu.
Bado nakukumbusha wito wako bwana.
Ngoja niendelee kwanza na habari. Paroko msaidizi wa parokia Bikira Maria wa Mateso Mbezi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padri George Kamau amewataka waamini kuitikia wito wa Mungu wanapoitwa katika utume. Padri Kamau alisema hayo hivi karibuni wakati akitoa homilia yake katika adhimisho la misa takatifu iliyofanyika parokiani hapo, na alisema kwamba baba wa imani Ibrahimu alipoitwa na Mungu alitakiwa katika nchi yake na ndugu zake na jamaa kwenda nchi atakayopewa na Mwenyezi Mungu. Ibrahimu aliitikia bila kuuliza swali lolote.
Hakuuliza kitu.
Sote tumeitwa katika Kristo kwa ubatizo, kwa kuvumilia mateso, taabu, vishawishi na vyote vinavyokumbukwa, alisema Padri Kamau akituasa sisi Wakristo wa Katoliki katika masuala ya wito.
Kabisa ni nzuri.
Na pia nikiangalia angalia hapa kwa juu katika ukurasa wa 6 gazeti la Tumaini Letu nasema kwamba maaskofu waongoza maandamano chuki za kidini. Haya maandamano yalifanyika wiki iliyopita Nigeria huko.
Nigeria, Abuja.
Migogoro imekuwa mingi sasa mpaka maaskofu wameamua kufanya maandamano kwa ajili ya kuleta amani. Sababu kuna makundi kadhaa kadhaa ya waasi walifanya mambo fulani fulani hivi, mambo sio.
Ambao astahili katika jamii. Mababa wa kiroho wanaingilia kati. Lazima tuwe na amani katika nchi.
Naam, na nikipitisha pitisha macho pia hapa kuna habari nyingine nasema Papa aridhia kung'atuka Askofu Mbuyu. Sema kwamba Baba Mtakatifu Francisco ameridhia ombi la kung'atuka madarakani kwa aliyekuwa Askofu Louis Portella Mbuyu wa Jimbo Kuu Katoliki la Kinkala, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam. Na pia habari nyingine nasema Kanisa Katoliki Nigeria lapata jimbo la 45. Wanajitahidi tahidi Nigeria nao.
Mambo mazuri hayo.
Parokia zinaongezeka.
Unaona na majimbo yanakuwa mengi na Kristo tunamtangaza.
Majimbo yana naam. Kwangu mimi nimeshakamilisha kurasa za mbele za gazeti langu la Tumaini Letu.
Gazeti la Matumaini Letu. Basi nam kwa pamoja kabisa nikikupeleka katika habari za michezo, na ukiwa nami basi na kushusha kabisa katika Kiongozi, na habari ya michezo iliyokuwepo kabisa katika gazeti la Kiongozi juu hapa inasema kwamba walioitwa Stars wanastahili. Basi tukiangalia gazeti la Kiongozi, Kiongozi anatuambia kwamba hivi karibuni kocha mkuu wa timu ya taifa Stars Etienne Ndayiragije ametaja kikosi cha wachezaji 35 kitakachoshuka dimbani mwishoni mwa mwezi huu kumenyana dhidi ya Tunisia katika mchezo wa kusaka tiketi ya kufuzu fainali za kitaifa AFCON 2021. Lakini baada ya kushusha kikosi hicho watu mbona fulani hatumuoni, tunamtaka fulani, umweke na fulani, kwani nyinyi makocha Hawajui kwamba ile tunasomea. Wao wanatakataka tunataka fulani. Mpira sio maneno eh? Mpira sio maneno bwana.
Naam.
Kiongozi, yo sijui kwako Tumaini Letu kuna habari gani leo ya michezo?
Kwangu katika gazeti la Tumaini Letu upande wa michezo, habari kuu inaniambia Kibadeni ataja rekodi yake. Kibadeni anasema kwamba mshambuliaji wa zamani wa timu ya Simba Abdallah Kibadeni amesema sababu iliyofanya washambuliaji kushindwa kuvunja rekodi yake ya kufunga mabao matatu kwenye mechi za watani wa jadi kuwa ni ukosefu wa umakini na kuridhika wanapokuwa uwanjani. Kibadeni huyu mwaka 1977 Wana historia kwamba walishawahi kuifunga timu ya Yanga mabao 6-0. Na yeye alikuwa ni mmojawapo kati ya wachezaji hao na alishinda mabao 3 peke yake katika mchezo huo. Akiwa katika timu ya Simba.
Hapo unanigusa gusa hapo. Kwa hiyo historia ya Kibadeni kumbe inawahusu mpaka watu wa Yanga na Simba.
Mbona kama unaanza kufurahi sasa? Ngoja niendelee. Yeye mwenyewe Kibadeni anasema kwamba Yanga kuna wakati ilikuwa ina washambuliaji wazuri sana.
Hamna. Ndio.
Simba nayo kwa sasa ina washambuliaji wazuri na wenye kuaminika kwenye mechi kubwa kama hizi ikiwemo Meddie Kagere. Lakini tatizo ninaloliona kwao ni kukosa umakini na kushindwa kujipanga kwamba nini wanapaswa kwenda kufanya uwanjani.
Kama ambavyo kilitokea Jumapili. Yaani unajua tuliwahurumia hurumia tu Jumapili pale.
Ngoja nimalize.
Hey.
Anasema kwamba mimi zamani nilikuwa namuomba sana Mungu na nilikuwa siridhiki na ninapopata bao. Na tukija katika swala la Jumapili bwana, kwanza nikupongeze.
Mpongeza mimi kupongeza wewe.
Yaani nikupongeze kweli kweli, unajua umejitahidi bwana mpaka dakika za mwisho na utizama mpira bado nina mashaka mashaka.
Sasa aliyejitahidi ni wewe, sio mimi. Sababu wewe ulijitahidi, yani ule mguu wa yule ndugu yenu.
Mimi nilishinda.
Ila ngoja kwanza tuongee tu ukweli, ya kwamba sema tu bwana sisi tulibahatisha.
Wewe ndiye uliyejitahidi sasa.
Maana hebu angalia nyinyi mmetoka kucheza na sisi Jumapili, kilichofuata uliza waliofuata kucheza na sisi tulimaliza hasira zote. Watu wakala 8.
Heshima.
Sasa angalia, ngoja kwanza angalia kilichofuatia nyinyi mechi iliyofuata mpaka kocha wenu analalamika. Yanga niliwaambia mkicheza sio mnacheza tu na Simba, Simba sio ligi, pointi 3 muhimu. Nyinyi
Lakini kwangu mimi ukiniuliza kwa kweli, na baadhi ya mashabiki wenzangu tunasema kwamba nyinyi bwana kombe lenu nyinyi chukueni tu, ila tumeheshimiana.
ila mmetushinda.
Tumeshaheshimiana sasa.
Haya bwana, basi nikushukuru sana mtazamaji wa Jugo Media. Endelea kufuatilia na kusubscribe katika akaunti zetu, channel yetu ya Jugo Media YouTube na pia akaunti zetu za Instagram, Jugo_media. Waweza kutufollow na kupata habari zaidi kabisa. Kipindi hewani kilikuwa ni Kanisa Magazetini, ulikuwa nami Daniel Anton Lingwentu pamoja na kwa pamoja tunakuaga tukikubariki na kukuombea kwa Mungu, tujikinge na kujihadhari na corona.
Dismas Moses na Corona.